Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hakama fa ahkam wa qada fa abram alladhi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah الذي وصف نوحا بأنه كان عبدا شكورا، ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجهه يعقوب فارتد بصيرا، وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا محمد رسول الله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها وبقرآن كالقمر إذا تلاها وبسنة كالنهار إذا جلاها، فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. يقول الله في حقه: يا حبيبي يا محمد، لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلكوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا محمد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة نبيكم، ومن لم يلبس ثيابا من التقى tajarrada uryanan walau kana kasiya. Enyi ndugu Waislamu, kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa neema hii ya Uislamu. Pili, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuwa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa yule mbwa wa Ashabul Kahf alitajika ndani ya Qur'an, sayaquluna thalathatun rabi'uhum kalbuhum, alipata jina kwa kuwa aliandamana na watu wema. Kwa nini mimi na wewe tusipate jina kwa kuwa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad? Na ukizingatia mtume mwenyewe anatupenda, na kulithibitisha hilo ni kile kipindi alivyosema, inna likulli nabiyyin da'wa li ummatihi, hakika kila mtume alipewa maombi, alipewa dua kwa sababu ya watu wake, na akafanya hivyo. Na mimi pia nimepewa ya kwangu dua, lakini mimi ya kwangu iddakhartuha shafi'atan li ummati yawm alqiyama, nimeiweka hakiba kwa sababu ya ufuasi wangu siku ya Kiyama. Nabi Muhammadin damat lana al-afrahu wa qulubuna bidhikrihi tartahu idha talawna dhikrihi wa haditha. Kwa ajili ya Mtume Muhammad furaha imedumu juu yetu, au imetudumia furaha. Na pale atakapotajwa mtume huyu unakuta nyoyo zetu zinaburudika, zinanafasika. Hivyo kabla sikuanza mada ya leo niloombwa nizungumze hapa, dakika mbili kila mmoja aelekeze fikra zake kwa Mtume Muhammad, kama alivyokuwa akimsifu yule mshairi wake Hasanu Thabit, wa ajmalu minka lam tara qattu aynin wa ahsanu minka lam talid an-nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin kaannaka qad khuliqta kama tasha. Mzuri kama wewe Muhammad, sijawahi ona na macho yangu hayajawahi ona, na mbora kama wewe wanawake hawajazaa. Umeumbwa, umeepushwa na kila ila na kila aibu, utadhani umeumbwa vile ulivyotaka mwenyewe. Haya ni maneno ya Hasanu Thabit, mshairi wa Waislamu wote dunia nzima. Na maneno mengine akamwambia, qiyami al-azizi alayya fardhun wa tarku al-fardhi ma huwa mustaqim ajabtu liman lahu wa aqlun wa fahamun yara ya hadha al-jamala wala yaqum. Kwa mnasaba maneno haya, vile Bwana Mtume alikuwa na daraja kubwa kwa Allah, utafikiri alimwambia Mola wake, naomba unipe uso huu na pua hii na jicho hili na babangu awe huyu na jina lake liwe hivi. Khairul abidi ma hummid wa ma ubid wa ma mujid wa khairul asma'i Abdullahi wa Abdurrahman. Jamani, majina alokuwa mazuri masnunan wa mashrua, watu wa sunna na watu wa sharia, basi ni mtu kuitwa Abdullah au Abdurrahman. Tayari wewe hujazaliwa, baba yako Muhammad anaitwa Abdullah, na yeye ndio jina aloitwa ndani ya Qur'an, Abdullah. Na kipindi anazaliwa huyo Abdu, watu wengi katika nchi ya Maka waliitwa Abdu, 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 lakini utakuta Abdul Kaaba, Abdul Uzza, lakini yeye baba yake akaitwa Abdullah. Mama yake ni nani? Amina, amani, tulivu. Mpokezi wake Shufaa, uombezi. Alomnyonyesha kifua chake Thuwaiba min athawab au Halimatu Saadiya, ile hilmu na saada, upole na furaha vinatokamana na mtu kama huyu. Na yeye mwenyewe anaitwa nani? Anaitwa Muhammadun, mhimidiwa, mshukuriwa. Ahmad Shauki anasema kullu ma talaat shams marra ismu Muhammadin malayina marratan ala malayini shifa. Kila kukicha asubuhi utakuta jina la Bwana Mtume Muhammad linapita mara milioni ya mara katika ndimi za watu. Utasikia ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadur Rasulullah. Ni muhimu sana kumsoma Bwana Mtume Muhammad. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa idh akhadhna mithaqa bani Israila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana wa dhil qurba wal yatama wal masakin wa qulu lin Nasi husna waqimu ssalata wa atu zaka thumma tawallaytum illa qalilan minkum wa antum tu'radun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Nitumie kauli ya ulama bulagha wa fusaha, a'iruni adhanan saghiya wa quluban khashi'a linatta'idhu biha wa linakhudhahu ibra. Waumini wa eneo la Mtwapa, kama nimelipatia jina, lakini ni Mombasa, Kenya. Ndugu yenu nimetoka Tanzania. Asanteni kwa kunialika katika msikiti wenu, msikiti mzuri. Kila aloshiriki kujenga msikiti huu Mwenyezi Mungu amjengee kesho nyumba peponi. Semeni amin. Naomba mniazime sana masikio sikivu na nyoyo zingativu, hasa vijana waliokuwa kama mimi. Muhadhara wetu wa leo tutaitafsiri aya hii tu, na nilijua sehemu hii ni ndogo kutoka Mombasa mjini, kumbe ni kipande mpaka nilipata usingizi kwenye gari, hivyo sitosonga sana. Hii aya nikishaimaliza tushamaliza muhadhara, lakini ni aya ambayo mu'jazul mabna lakinaha adhima almaana, ni ndogo tu, mstari mmoja labda moja na kidogo, walakinaha baharun la sahila la, lakini ni bahari isiokuwa na mwisho. Kama tutataamal na aya hii, faida kubwa tutapata. Allah anasema katika suratu Baqara, wa idha akhadhna mithaqa bani israila la ta'buduna illa Allah, kumbukeni tulivyowapa amri Bani Israili asiabudiwe mwingine isipokuwa yeye Allah. Hii ni first class. Muislamu ajifunze tauhidur rububiyya wa tauhidul uluhiyya wa tauhidul asma'i wa sifati. Amtambue Mwenyezi Mungu kabla hata hajamwabudu, atambue nguvu zake, uweza wake, amwabudu Mwenyezi Mungu kisawasawa. Na kama mtu hana tauhid, ana upungufu mkubwa wa silaha za kumtambua Mwenyezi Mungu, na ile nguvu ya kumtambua Mwenyezi Mungu ipatikane hasa ndani kuliko hata nje, ipatikane quwwatu dakhiliya, la taabuduna illa Allah. Jambo la pili ambalo ni first class, hapa kuna A, B, C, D na kuendelea. Ndugu zangu, ukiona aya imetaja mambo kwa mlolongo, kama aya imetaja mambo mawili, kama yamesifiwa kwa uzuri au yamechafuliwa kwa ubaya au yamedogeshwa au yamekuzwa, basi tambua kile kitu cha mwanzo ni kizito kuliko kinachofuatia, na kinachofuatia kama bado yanaendelea ni kikubwa kuliko kinachofuatia. Hivi ndio inavyotakiwa. Sasa hapa Mwenyezi Mungu baada ya tauhidi kuna kitu cha pili ni muhimu kuliko chengine chochote, na ukiitizama mtiririko wa Qur'ani, basi kila pahala mambo hayo yakitajwa huwa yanakuja pamoja. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, inafanana na hapa wa idh akhadhna mithaqa bani israil la ta'buduna illa Allah. Jambo la pili tutekeleze sunna. Jambo la pili tutengeze misikiti. Jambo la pili ni lipi? Wa bil walidaini ihsana. Yani baada ya tauhidi Zaka bado, na zaka itakuja mwisho mwisho, lakini kuna mambo makubwa kuliko zaka, kuna mambo makubwa kuliko aitama, mayatima. Hii aya imeorodhesha katika suratu Bani Israil, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Na hapa napo, wa idha akhadhna mithaqa bani Israila la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsana. Tauhidi ndio hiyo. Jambo la pili muhimu zaidi ni kuwafanyia wazazi wawili ihsani, ni kuwafanyia wazazi wawili taa, ni kuwatii wazazi wawili. Mwenyezi Mungu hakuamrisha taa kwa wazazi wawili, ameamrisha ihsani. Ihsani kwa wazazi wawili ni zaidi ya taa. Inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan. Kila Ijumaa aya hii tunakumbushwa ni nini ya maana ya ihsan, ni nini maana ya taa. Wa bil walidaini ihsana, na wazee wawili wafanyiwe ihsan, wafanyiwe ihsan. Mzazi wako akikuomba jambo, akakuhitajia jambo, akakuomba pesa, akakuomba matumizi, ukamtekelezea taimu hiyo hiyo, hii inaitwa taa. Na kupitia taa peke yake, hisani mbali, kuna watu wengi wametengeneza maisha kwa sababu ya taa. Usiwaone watu wakiteremsha majumba makubwa, magari mengi mengi, maisha yao yamenyooka, ni kitu kidogo tu, ni taa juu ya wazazi wawili. Hakusema kitu mzazi wake, amekitekeleza. Allah anasema katika aya nyingine, in ahsantum ahsantum li anfusikum, sadaqa Allahu alazim, wa inna Allaha la yukhlifu almi'ad. Katika wanaochunga promise ni Allah, haendagi kinyume na ahadi zake. Anasema kama ameamrisha jambo la kheri, mkitenda mambo mazuri ni kwa ajili yenu, sio kwa ajili yake Allah. Na mkitenda kheri zina kurejeeni wenyewe. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu kwa sababu ya twaa tu wamefungua maisha makubwa, wanaenjoy katika dunia yao kwa sababu ya kitu kidogo tu ambacho hata hakijaamrishwa, kwa sababu ya taa. Ila anaowazidi wote unajua ni nani? Ni yule ambaye hafanyi taa, anafanya ihsan kwa wazazi. Maana ya ihsan ni kumfanyia kitu mzazi wako hata hajaomba. Hii ndio iloamrishwa na hii ndio Mungu anaotaka. Yaani mzazi wako hajaomba kitu tayari umeshampelekea. Hii ni zaidi ya taa, na hii ndio Mwenyezi Mungu kaiamrisha. Wazazi wawili, Allah akiendelea katika baadhi ya aya, wakishakuwa watu wazima, mara nyingine wanakasirika mapema. Fala takul lahuma uffin, usithubutu mbele ya mzazi ukamwambia uffin. Chukua tafsiri tatu na nitakupa hasara yake, na kama umefanya utajuta. Bahati nzuri mimi nimekuja hapa Mombasa, nimekuja kwa sababu ya mambo matatu au manne. Jambo la mwanzo, nimekuja kwa sababu ya counseling, kwa sababu mimi ni mshauri wa jamii, watu ambao wamekinzana, wamegombana, ndoa, ndugu, basi nimefanya suluhu. Nimesikiliza mambo haya na ni mambo ambayo Qur'ani imetuambia. Mwenyezi Mungu katupa ulimi huo wa kukufanyia counseling na mambo yakaenda sawa. Allah anasema watu wakiwa tofauti, fa aslihu dhata bainikum, ipatikane suluhu. Sababu kuna watu wamekanana, tusizikane, hatuzungumzi, na haya mambo yametokea sana. Ili limesababisha nije, na kweli Si haba, nimekutana na kesi nyingi sana. Wewe ukiambiwa kichwa chako kinapasuka. Lakini jambo la pili niloleta katika mji huu pia nimekuja kwa sababu ya nasaha, kunasihiana. Ad-dinu nasaha, ad-dinu nasiha. Mtume amesema dini ni nasaha. Lataamurunna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, lazima tufanye kazi hii. Lakini jambo la tatu pia nilikuja kwa tib za kisunna, arruqya shar'iyya, ilaj kwa ukamilifu wake, maradhi mbalimbali. Lakini sasa ukiwachilia mbali, kwa hiyo ile jamii kwa muda mchache nimekunjiwa jamii ya Mombasa, nimepata kujua silka, culture na tamaduni zao. Nimekuta wazazi wengi sana, hadith wala haraj, kila mzazi ameasiwa na mwanaye. Nimewaona kina mama wakija kwangu, wallahi nipo makama ya Mtume Muhammad, wakidondosha machozi sababu ya watoto wao. Na mimi ni wakawakanya wa mama wale, usithubutu kumwaga chozi, kwa sababu ukimwaga chozi, ewe mwanamke, hii ni ishara mbaya. Chozi la mama unaloliteremsha hili linashuka na laana. Ndio maana vijana wengi hawana maana, hawafanikiwi, wanaingia ndani ya ndoa, hawatulizani ndani ya ndoa, wanateta usiku mzima, kumbe machozi ya mama yake yanamfuata. Na mama wanalia hovyo hovyo, wanashindwa kustahimili, wanajua tu wapunguze lile jekejeke. Kama wewe ni miongoni mwa watu ulithubutu chozi la mamako likadondoka hata kwa mzaha, wallahi fuatilia maisha yako. Ukifanya kazi wewe ukidumu pahala mwaka, basi pengine hii si dini ya Kiislamu. Walan tajida lisunnati llahi tahwila, huwezi kuibadilisha sistimu ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana nikasema hasa vijana wanipe masikio ya moyo, twende kidogo kidogo. Hizo pesa zisizokamatika na kufa mapema na ajali mbaya. Yani kuna baadhi ya watu wana damu ya kunguni, hapendezi mbele ya macho ya watu, watu hawampendi, anazunguka kwa walimu lakini hajajua kajikwaa wapi. Matatizo makubwa, amewatendea ubaya wazazi wake. Wazazi wamekuzaa, lakini ni viumbe ambavyo Mwenyezi Mungu angehitaji usaidizi katika ardhi, tambua angewatumia wazazi wako wawili. Hivi unajua miongoni mwa milango ya ofa ya riziki inatokamana na wazazi wako wawili, na wazazi wako wakifa pia riziki yako inakuwa ndogo. Hawa ni wakubwa hawa. Sijawahi kumwona Mwenyezi Mungu akasema nishukuruni nimekuumbeni, alafu mumshukuru na Mtume Muhammad. Mmeona? Lakini Mwenyezi Mungu amethubutu shukurani zake ameziandamisha pamoja na wazazi wako wawili katika Suratul Luqman, anishkur li waliwalidaik, nishukuru mimi washukuru na wazazi wako wawili. Wazee wawili wanatakiwa wafanyiwe ihsani, wafanyie kitu bila ya kuomba. Hata mmoja alimuuliza Mtume, na hapa tumefeli pamoja, tumesoma dini jamani, yeye hapa msikitini, nisikilizeni ndugu zangu, hii dini jumla jumla ni 100%, 100%. Igawanye dini 25%, 25% ni kidogo katika 100. Basi ndo dini ya msikitini hapa, kama hamjui. Kuadhini, kutoa nasaha, kuswali qiyamul lail, kufunga Ramadhani, mambo yaliyofungamana na msikiti ni 25% tu ya kufika kwa Mungu. Kwa hiyo inawezekana ukawa na 25% ukafeli. 75% ya dini iko kuanzia nje ya msikiti. Kuna maisha ya muashara, muamala. Maisha ya muashara yanachukua karibia 45% peke yake. Namna gani unaamiliana na ndugu zako, unaamiliana na wazazi wako. Mmenitizama kwa umakini, Kwa sababu ni shekhe kutoka Dar es Salaam. Hivi mlivyonitizama, watu wa sharia wanasema pia hamruhusiwi kutizama wazazi wenu, so wazazi wenu ni watu wakubwa sana mbele yako. So macho yana meseji, umtizame mzazi kwa jicho la huruma, kwa jicho la kujiamini, na hata ukiongozana naye haitakiwi mzazi wako abaki nyuma, unamweka mbele daiman wa abada. Mmoja akaja kwa Bwana Mtume akiuliza, man ahaqu nnasu bihusni sahabati, nani nimtangulize katika huduma? Maana yake ndio hivyo, mimi nishakuwa kijana, nimeoa mke na yule mke ananitegemea mimi, ni masulia yangu, lakini pia nina watoto wangu nawapenda, lakini yuko baba na mama. Nani nikipata mshahara nianze kumtizama? Nimechukua renti, nimechukua kitanda, nimekuchukua question nzuri, kitanda kizuri, vivazi vizuri. Ewe Mtume wa Allah, usobahatisha, usozungumza kwa utashi wako. Mana haqu nnasu bihusni sahabati. Tuifanyie kazi hii hadithi, nimtangulize nani? Lile dira lilonunua zuri, lile baibui zuri, mimi je, kweli sala zangu tano ziko sawa? Nimpe mke, nimpe mama? Bwana Mtume akasema ummuk, mpe mamako, acha mke, mpe mamako, acha mtoto. Haya, mama nishamnunulia dira la kwanza. Thumma man, mwingine nani? Thumma ummuk, thumma ummuk, thumma abuk. Mpe mama mara tatu yake, kisha mtafute baba, kwa sababu ndio mwanzishi wa familia. Kisha tizama masulia yako, maana kuliani mwako baba na mama ni janna yako, kushotoni mwako ni mke na watoto, ni masulia yako. Mtangulize mama. Tuulizane mimi na wewe tulokaa msikitini hapa, kitu kizuri umempa mama yako, umempa mke wako. Umeanza kujenga nyumba, mama yako hana pa kukaa, lakini kwanza umemjengea mkeo umridhishe, na umekosa adabu. Yaani kiukweli tumefeli, wazazi wako nyuma, wake zetu tumewaweka mbele, mpaka wake zetu wana uhuru wa kusema vyovyote kuhusiana na wazazi wetu, na sisi tumethubutu kuambiwa na wake zetu mama zetu ni wachawi, na wewe umethubutu kumwambia mama yako ni mchawi, mpaka umedondosha machozi ya mama yako. Kumbuka mama yako titi lake limekosa thamani mbele ya baba kwa kulikamua mtoto wewe. Kumbuka mgongo wa mama yako ilikuwa kama ndo bembea kwako, ulikuwa unajisaidia mikononi wa mama yako. Mama yako alikesha usingizi anakulea wewe, alikuwa anatamaa ukue kwa mapenzi ya hali ya juu. Huyu mke ni nani mbele ya mama? Mmoja akinivuta huku, mwingine akinivuta huku, natakiwa nisimame sawa sawa. Nisiposimama sawa sawa nitavutwa upande mmoja. Mwanaume kuliani kuna mama na baba, kushotoni kuna mke na watoto. Itakiwa usimame sawa sawa, usimkose mke kwa sababu ya mama, na usimkose mama kwa sababu ya mke. Ikiwa mambo yamezidi unga, ni bora umkose mke na watoto, lakini usimkose mzazi wako. Mimi na wewe leo tunaishi tauni, nenda kamwangalie mtu mama yake maisha yake yalivyokuwa, huwezi kubarikiwa, umetoa machozi ya mama yako mzazi. Yupo kijana mmoja, mama yake amemlea, alikuwa single mother, kamlea bila ya baba. Baba yake kafa zamani akiwa mchanga. Tena baba yake walam yatruk lahu shay'an min almali, hakumwachia urathi wowote. Na babake anakufa wahuwa fi batni ummihi, bado mamake ni mjamzito. Siku anamzaa huyu mtoto, kwa bahati mbaya akawa khafifa albasar, jicho lake moja ni chongo, haliko sawa sawa. Akamlea mwanaye, akampenda na udhaifu ule. Hakuthubutu mama huyu kwenda kumtupa mtoto kwenye rambo, kwenda kumtupa mtoto chooni. Kamlea kwa mapenzi, alimlea kwa tabu. Yeye ni single mother, pengine hata mama yako alikuwa single mother. Kijana akaandikishwa shule, Akienda nasari wanamcheka lile jicho lake, watoto wenzio ambie wewe una jicho la shetani bwana we, sio vizuri. Mtoto akawa anajisikia vibaya, anarudi nyumbani kwa mama yake, ambia mama, mimi siendi tena huko madrasa, wananiita mimi nina jicho la shetani. Mama anamwaga machozi, anamhurumia mwanaye, hana cha kumsaidia. Anambia mwanangu, kuwa na subira, jicho lako zuri. Kila akienda mtoto ambia wamenitania tena. Mama alienda mpaka kwa dokta na mwanaye, akaambia dokta, naomba ung'oe jicho langu kama inawezekana, umwekee mwanangu, na hili la mwanangu niwekee mimi, kuziba shimo tu, ili mwanangu akue, aenjoy katika maisha, asijione ni tofauti. Mama huyu mtoto akabadilishiwa jicho, akawekewa la mama yake, ulemavu ukao haupo. Mama anafikia steji hii. Wakati mtoto anakuwa, akawa fahamu zake kali, kila akisoma anapasi. Baadaye alipokuwa mtu mzima, akahitajika aende kusoma nchi ya USA, Marekani, shule za vipaji akapelekwa, anafahamu. Mwenyezi Mungu akaibariki nyumba ya huyu mama, mtoto akawa genius. Alipokwenda kule kusoma akaperform Ulaya, akaoa na mwanamke wa kizungu, akapata pesa. Kitu cha mwanzo, innal insana lirabbihi lakanud, akabloki simu ya mama yake, hataki tena mawasiliano na mama yake, hataki kujua hali ya mama yake. Mama kila akipiga simu haipatikani. Ikabidi mama azime apande ndege kumtafuta mtoto wake USA, wala hataki hela zake, uchungu tu, nijue kapatwa na nini, pengine kafa mwanangu. Mama analia, kumbe mtoto starehe na anasa, kashampata mke, anaona starehe na mke zinatosha, hamtaki tena mama. Mama kufika pale akaelekezwa, akapelekwa na driver taxi mpaka kwenye nyumba ya mwanaye. Kufika pale akagonga mlango, wakatokea watoto wa yule bwana. Walivyofungua kumwona mama na lile jicho lake, wakamuita shetani, wakakimbia ndani wakiwa wanalia. Bwana mkubwa akatoka nje. Ile kutoka nje akamwona mama yake, akamtukana mama yake, angalia jicho lako baya kama shetani, angalia unawatisha watoto wangu, alokuambia unifuate huku ni nani? Akampatia nauli, akamwambia naomba uondoke, sitaki hata kukuona katika macho yangu. Akafunga mlango wake. Mama haamini, akapata uchungu na mshtuko wa moyo mpaka akazimia pale pale yule mama. Akaja daktari akamchukua yule mama, yule driver taxi akamtia kwa gari, wakaenda mpaka hospital. Walipofika mpaka kule hospitalini, mama akapata fahamu, lakini kila saa anamwaga machozi mpaka akapata presha, mishipa ya ufahamu ikapasuka. Mama akapata maradhi baridi, ikawa sasa hali yake mbaya, ubongo umechanganyikana na damu, akawa yuko sakarat, anakufa sababu ya mtoto wake. Akamwambia dakta, dokta, nakuomba unipe karatasi niandike wasia uende kwa mwanangu, lakini asipewe mwanangu mpaka roho yangu itakapotoka. Akamwambia mwanangu, nashukuru sana kwa ulichonitendea, nashukuru kwa kuniita mimi ni shetani sababu ya jicho hili, lakini we hutambui hili jicho baya lilikuwa jicho lako. Nilikwenda kwa dokta, ulikuwa ukichekwa wewe, nikakubali hata uhai wangu unitoke, nipunguze kiungo changu sahihi, upewe mwanangu ufurahi. Nikaekewa mimi jicho lako bovu, lile la kwangu zuri lisilokuwa la shetani ukaekewa wewe. Nilikuficha nisikuharibu kisaikolojia mwanangu, ufurahie maisha. Leo nimekuwa mimi shetani, na kushukuru mwanangu, Lakini mimi sasa nakufa. Wa ila liqa yauma yujma'u Allahu al-awwalina wal akhirin. Inshallah tutakuja kuonana siku ambayo Mwenyezi Mungu atatukusanya watu wa mwanzo na watu wa mwisho katika hii dunia. Nitasimama na wewe mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mama yule akafa, ndugu yangu Muislamu. Kijana anapelekewa barua, anaoneshwa kumbe hili jicho lilikuwa la kwangu mimi. Anatoka mbio akiwa analia, anakwenda anamkuta mama yake ni marehemu, anazikwa. Raghima rajulu anfu mri'in thumma raghima, amepata unyonge, azomewe, amekwisha kazi. Yule ambaye adraka abawaihi, alipata kuwapata wazazi wake wawili na wakafa, hakupata radhi zao, huyu amekwama. Kuna watu wanatembea wanaingia misikitini, wallahi hawana radhi njema na wazazi wao. Wapo watu wanasali sala tano, alichowafanya wazazi wake zamani, hiki ndio kinachomtesa katika maisha. Wataendelea wenzio, utaajiriwa tu we brother, kuna kitu kibaya uliwatendea wazazi wako, hawako radhi na wewe wazazi wako. Mtu yoyote asiyokuwa na radhi za wazazi wake, huyu moto wa dunia utamuunguza na wa akhera unamsubiri. Naogopa kufanya biashara na mtu ambaye hana radhi na wazazi wake. Ukimweka dukani mara moto umeungua shoti, hana radhi na wazazi wake. Ndoa nyingi hazidumu kwa sababu hao ulioingia nao ndani ya ndoa hawana mafungamano mazuri na wazazi wake. Leo vijana wameingia katika mihadarati, wanawatoa kila siku mama zao machozi, wanatukana wazazi wao. Vijana wamelelewa kwa tabu, wazazi wanauza nyumba ili usome, atatusaidia baadaye. Hivi sasa anamsaidia mke wake, kawasahau wazazi wake. Hakuna hisani mbele ya wazazi wawili. Hili ni kosa kubwa ndugu zangu wa Kiislamu. Hatujui kuwalea wazazi, hatuna lugha njema na wazazi. Unamkuta mtoto hata baleghe hajaingia, hayo maneno anaozungumza na wazazi wake, hii si sawa. Hawa wazazi hawa, hivi vifundo wasivyotutolea hivi, sisi hatufanikiwi maisha. Bali tutambue wazazi wetu wanatuhitaji wakiwa hai na hata wakiwa wamekufa, wanatuhitaji wazazi wetu. Mmoja anamuuliza Mtume, inna ummi iftutilati afa utasaddaqa anha, mimi mama yangu kesha kufa, naweza kumtolea sadaka? Mtume sema tasaddaqa anha, mtolee sadaka mzazi wako. Huwezi ukamjua mzazi wako hivi sasa kaburini kipi kimempata. Ndugu yangu Muislamu, mkumbuke mzazi wako kwa dua akiwa hai na hata akiwa amekufa. Waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, waombee dua wazazi wako. Nani kashakaa msikitini wazee wake wawili akawaombea dua? Nani alimkemea na kumwonya mke wake akamwambia umheshimu mama yangu? Alikuwepo Dar es Salaam mama mmoja akamwita kijana wake wa kiume akaambia, mwanangu, mfano mimi waliyadhu billah, ghafla naishiwa na nguvu, siwezi hata kujibadilisha nguo, najisaidia hapo hapo, na we najua una mke tena si mmoja. Mwanangu, we ni mtoto wa kiume, utanishughulikia wewe au mke wako ndo atakayenishughulikia? Yule mtoto wa kiume akamwambia mama, wallahi wa billahi wa tallah, ukifikia hali hiyo sithubutu kumtuma mke wangu amshughulikie mamangu, nitakushughulikia mwenyewe. Aibu yako ni stiri mimi mwanao wa kiume. Nilishawahi kuona pahala hivi hivi, naona mama amezaa watoto wa kike wengi na akamzaa na mtoto wa kiume. Yule mtoto wa kiume akaoa mke, mama akafikia steji hawezi kujisaidia chooni hapo hapo. Hawa watoto wa kike wote wanamjia mama yao juu, kwa sababu wanavishwa pampers.
Anashindishwa yule mama na njaa. Ole wenu mumpe chakula, sidaidai chakula, kutusumbua tu kujisaidia mbele yetu. Tushachoka kuzoa kinyesi cha jitu zima kama huyu. Mama ananyanyaswa, analia. Wallahi yule mama alisimama na mkwe wake, alisimama na mke aloolewa na mwanaye. Yule binti analia, hawa watu hawana msaada na mama yao, wanamsema vibaya mama yao. Yule mama anaomba dua, anasema mwanangu, mama yako kazaa. Huyu ndo alimstiri na alikufa mikononi mwake. Anakufa huyu mama, watoto wanasema afadhali, wamemchoka mzazi wao. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, unawezaje kupita mwezi hujaijua hata hali ya mama yako? Lakini ukiwa mbali na mkeo, simu kwa wingi, marafiki simu kwa wingi, lakini humkumbuki mama yako, wewe umetenda makosa makubwa. Wabil walidaini ihsana, aya inasema wazazi wawili tuwafanyie ihsani, tusiwakemee, tuwanyenyekee, tuwatetee wazazi wetu mpaka wafurahie wamezaa. Ukifanya hivyo dunia yako itafunguka, hautokuwa na misukosuko. Hizo hasadi tunazoziona tunazo, wengine sio hasadi, hawana kheri na wazazi wao. Ile dhambi ndio inakutesa brother. Pamoja unasali sala tano, hata riziki ya kula itakusumbua. Na bahati yako, ole wako wazazi wako wafe, bado hujafanya iraka nzuri na wazazi wako. Kitu cha tatu, wadhil qurba. Wadhil qurba, hapa ni kukalie vizuri. Wadhil qurba, ndugu. Mwenyezi Mungu anasema ndugu, tukae vizuri na ndugu zetu. Hata Abdallah bin Umar yasema min abarra albir, miongoni mwa wema baada ya kuondoka wazazi wako wawili, silatu rahimi allati la tusalu illa bihima. Awalan as-salatu lahuma, ni kuwaombea dua wazazi wako, lakini ni kuunga koo ambayo sababu ni wao. Yani wakiondoka wazazi wako, mtafute dada yake babako, shangazi yako, mtafute dada yake mama yako, mama yako mdogo, watafute kaka zako, tafuta dada zako, kaa nao vizuri, kaa nao kwa wema. Lakini wazazi wakifa, mimi na wewe tunagombana kwa sababu kumeachwa nyumba ya urithi. Tunaendeana kwa waganga, kutumiana majini, hakuna amani, hakuna usalama, tayari tushatofautiana. Haya ni makosa makubwa. Ninavyozungumza hapa, kuna baadhi ya watu ndugu, tena wa tumbo moja, ndugu wa tumbo moja, huwa mara nyingi wakigombana wanasababisha na kujihalalishia laana kubwa. Wako baadhi ya ndugu washapigana nusu ya kuuana, utafikiri hawatoki tumbo moja, wako tayari kutiana visu. Hakuna heshima ya mkubwa, hakuna kumhurumia mdogo. Haya ni makosa makubwa sana. Leo watu waliotoka tumbo moja wako na wanasali, lakini hawazungumzi, hawasalimiani, sababu ya wake, sababu ya waume waliowapata. Tena mtu anamwambia ndugu yake, nikifa usinizike, tusizikane, mimi na huyu hatuzungumzi mpaka kiyama. Mtu anajaribu kusuluhishwa, anasema mashehe wengi washakuja kwangu, mimi sisuluhishiki, mimi sizungumzi naye, kama kuingia peponi lazima niongee naye, mi wacha niende motoni, lakini huyu siwezi kuelewana naye. Bahati mbaya nimegundua pia katika familia nyingi hapa Mombasa, wallahi hazina mafungamano mazuri baina yao. Watu wamekatana, hawazungumzi. Mtu anasema nina mwaka wa 20 sikuwahi kuzungumza na dada hata, na mimi siko tayari. Lakini cha kustaajabisha, nimeona habari nzito, binti kaolewa, ameolewa mwaka wa 20, baba yake hapokei salamu yake, ambia nitakuitikia salamu siku ya Kiyama. Watu wamekanana na baba zao, wamekanana na familia zao, Hakuna mafungamano yaliyokuwa mema. Futa kosa kwa sababu ya undugu uendelee. Usifute undugu kwa sababu ya kosa. Tukiishi katika ndugu, kuna sifa mbili, kuna haki na kuna rahma. Unakuta ndugu yako kihaki kabisa kakukosea, wewe ingia kwenye chumba cha rehma ili undugu uendelee. Msamehe bure, mhurumie bure, ili mpate kuwa na muamala mzuri. Ni kosa la jinai kuwakata ndugu zako kwa sababu ya hicho kipato ulichokipata. Manake mwingine uko wao wa kimaskini, Mwenyezi Mungu alivyomfungulia tu, basi kila wakija ndugu zake anawasengenya. Mke wangu brother ashakuja huyo, mke wangu dada huyo kesha akuja, wananifuatafuata kila saa, wanakuja kuniomba. Kwa sababu una neema wewe. Basi muombe Mungu akufanye maskini uone kama atakufuata. Bwana Mtume anasema afdalu sadaqa ala dhi qarabatin, sadaka bora ianzie kwa ndugu yako. Watu wengi wana maduka ya nguo, wana maduka ya vifaa vya ujenzi, lakini unakuta watu waliowaajiri ni watu baki, ndugu zake wanapata tabu, yani sijui ipoje. Na huu ni mji wa Kiislamu na wala hatuulaumu, lakini utashangaa mtu mwenye dini zake, kila sekta kapachika watu baki, ndugu wa tumbo moja hawasaidiani. Mtu mpaka analala njaa na watoto, pengine kaachwa ni mjane, tena akiwa ni mjane kaachika, ananyanyaswa. Pengine alimpata mume si mzuri, karudi nyumbani ananyanyaswa. Watu ni kusaidiana. Huyu ni dada yetu, lazima tumkamate, tumpende, tumwenzi, thamani yake ipo. Man arada an yabsuta rizqahu falyasili rahimi, anayetaka maisha yake yafunguke yawe na baraka kubwa, falyasili rahimi, aunge koo. Bwana Mtume anasema atakayeunga ukoo, ule ukoo unakuombea dua, Mwenyezi Mungu akuunge na kheri na baraka za dunia na akhera. Na anayekata ukoo, ule ukoo unamuombea dua. Inama kichwa hivi, nitafutie mtu mmoja ambaye anaunga koo, anaishi vizuri na ndugu zake. Maana ya kuishi vizuri na ndugu, ukiamka asubuhi lazima uweke credit kwenye simu, kila mmoja, hata awe kama mtoto wa jicho yuko wapi, lazima uijue hali yake. Halo, mmeamkaje? Watoto hawajambo? Fulani kaenda shule, haya na mume wako, asante. Kila mmoja ukaijua hali yake. Jambo la pili, likitokea jambo la ndugu, ukajiweka mstari wa mbele. Ana harusi, mchango wako ndo wa mwanzo. Amepata msiba, ule msiba unaubeba wewe kumliwaza mpaka unakwisha. Amepatwa na kesi, unakwenda kusimama naye huko kotini huko mpaka mambo yanakwisha. Nitafutie tu mtu mmoja ambaye amedili sana na ndugu zake, kawabeba sana ndugu zake, alafu maisha yake eti ni ya tabu. Hilo halipo, hilo halipo. Kusaidia ndugu sio kitu rahisi, kwa sababu ndugu unamsaidia huku anakusema. Ndugu unamsaidia. Kuna maneno ya Kiswahili si ya kidini, wanasema heri ya rafiki kuliko ndugu, kwa sababu ndugu nao wana mitihani yao. Nilikutana zamani na kijana mmoja. Yule kijana Mwenyezi Mungu alimfungulia biashara, kijana wa kiume, lakini ana kaka yake. Biashara hizi za mambo ya pesa pesa kutoa kule kwetu kama Safaricom, M-Pesa hizi. Sasa yule kijana hakuona mtu wa kumweka kusimamia, akamleta kaka yake. Kaka, simama kwenye biashara tupate, kakangu huna kazi, nataka kakangu uoe, mimi mdogo wako nimeoa mapema kwa sababu nimefanikiwa. Lakini ana watu wengine baki wa kazi. Basi kila kukicha huyu kaka anakuja kumgombanisha mdogo wake na wafanyakazi wake, anawatuma wafanyakazi wake wamuibie, na anasema mtaani, bwana mdogo kavimba kichwa, anaona amefika, nitamuonesha mwaka huu ni wake. Unajua hasadi ni kitu kibaya, lakini anihusudu mtu wa mbali. Akinihusudu wanihusudu watu wote, lakini hata wewe Kaka, hasadi ni kitu kimoja kibaya. Huyu kijana alifikia siku alikamatwa na majambazi, alipigwa, alichomwa visu nusu afe, lakini ile habari yote aloitengeneza alikuwa ni kaka yake wa kuzaliwa. Na baadaye alikuja nikamwombea dua, mambo yake yaliyumba, aliyumba kiuchumi kwa sababu ya fitna ya yule ndugu yake. Basi kaka alikuwa anacheka mtaani kila pahala, anatangaza, nilisema mimi sasa hivi Chali hajiwezi, hana lolote, amefika wapi? Unaona kishaisha huyo. Mimi ndugu yako tunatoka tumbo moja, biabi wa ummi. Hasa mimi nikishafilisika unapata faida gani? Nani atamnyanyua mwenziwe? Hasadi ilianza hata zamani kwa ndugu. Awwal maasiyatin waqa fil ardi wa awwal maasiyatin yaqau fi samaa, dhambi ya mwanzo kutoka mbinguni ikatua ardhini, sababu yake ilikuwa ni hasadi. Lijimali lmar'a, watoto wa baba mmoja Habil na Kabil, watoto wa Adamu. Habil kapata mke mzuri, Kabil hajakubali, alimuua ndugu yake. Angalia laana aloipata. Kila atakayeua mtu duniani, dhambi zote lazima ziende kuripoti naye apate fungu lake Sayyidina Kabil, kwa sababu aliua ndugu. Kwa hiyo dhambi ya ndugu ni mbaya, itamtesa mtu, itamharibia maisha. Kwa hiyo saidia ndugu zako, lakini Waswahili wanasema fadhila mfadhili mbuzi, binadamu ana maudhi. Usitarajie ukisaidia ndugu zako kwa imani ndo utahimidiwa, ndo utatukuzwa, bali utapondwa. Kila ukiwasaidia watakwambia wewe una pesa za kishirikina, unafunga mikono. Utawasaidia wanakuteta. Wewe usisikilize, wewe tenda wema, utafungua mambo mengi. Lakini mimi na wewe hatuna subira. Mimi namsaidia dada, anasema simpi tena siku nyingine, wewe umefeli. Wadhil qurba, hawa ndugu hawa tuwasaidie sana. Kwa hiyo kila mmoja shimeni ni muombe hapo alipo, kama amekosana na ndugu yake aende akamtake radhi ndugu yake, akataradhilie. Si utumwa kuomba radhi. Na kama wewe ndo amekukosea, msamehe bure bure. Unajua kuna baadhi ya watu washakugredi, walijua utakuwa maskini, utaishi maskini, utakufa hivyo hivyo, lakini ule mtizamo wao na mtizamo wa Mwenyezi Mungu anaokutizama nao ni vitu viwili tofauti. Mwenyezi Mungu anatizama udhaifu wako akupe nguvu. Binadamu wenzio wanatizama udhaifu wao iwe kama silaha ya kukuangamiza. Sifa yako kubwa, jitahidi kuwasamehe. Nasaha zangu za mwisho, naomba nikupe usia. Wasia, jitahidi sana kuwa na tabia ya kuwasamehe watu, utakuwa mtu mkubwa. Hasa kama wewe ni mkubwa katika familia, watu wote wanakuelekea wewe. Usilie majukumu ya baba napewa mimi kwa sababu wamekufa wazazi, unaona ninayoyaona sasa. Wewe ndo wake. Kuwa na moyo wa subira, jitahidi kuwa mvumilivu, tetea ndugu zako, watoto wa dada yako ni wanao, wapende, wajulie hali. Hivi ndio walivyofanya Abu Talibi, ndio maana akapunguziwa adhabu alivyomlea Mtume Muhammad. Kana yuhibbuhu akthara min hubbihi li auladihi, alikuwa akimpenda Mtume kuliko watoto wake. Leo mimi na wewe ndani ya familia kuna kitu kilitokea kule Tanzania, kitu kibaya. Dada mmoja alikufa akaacha watoto wake na dada yake mkubwa. Waliteswa wale watoto, mama yenu kashakufa, mfuateni huko kaburini. Basi hao watoto wa huyu dada aliobakia, kabla hawajalala, anawaita wale watoto mayatima, anaambia wapepeeni wanangu mpaka walale. Alikuwa akiwapa mpaka vyakula vya kuoza, anawafanyia mambo mazito kama haya. Baba yao alikuwa hai, hawakuambiwa mama yao kafa. Siku moja mtoto mmoja wanakuja, baba anakuja kumtembelea shemeji. Shemeji, vipi watoto? Maki analeta matumizi, watoto wanaendelea vizuri, hakuna neno.
Basi akaleta chakula pale kama chipsi anakula, wale watoto wanasogea wanataka kula. Mama yule akawa mkali, watoto wa roho washakula. Sasa ni wanaambia waache wale tu, watakuwa wanatamani kula na baba yao. Ile wanakula wale watoto, akaona wanakula kwa kufakamia, akasema hawa ndio waliokula hawa. Akaambia mshakula? Pia sisi huwa hatulagi, tumepewa chakula kimeoza. Akaleta maharage yananuka kweli kweli. Basi wale watoto wakiwa wanalia, wanajua mama yao kaachwa, baba alilia. Akatenga muda, hakwenda kazini, akawachukua watoto wake akakaa nao pembeni, akawauliza hali halisi. Huku anawauliza, mmoja akasema, baba, kwa nini umemwacha mama? Na mwingine akalia, baba, mrudie mama, tunapata tabu. Baba analia, anaambia mama yenu kafariki, na kwa sababu nampenda mke wangu nikashindwa kuoa mwanamke mwingine, nikajua mama yenu mkubwa, kwa sababu kazaliwa na mke wangu, atakutukuzeni, atakuleni kwa huruma. Wapi tutapeleka watoto? Ndugu wote wameoza, kila mmoja ana chuki binafsi, ana roho mbaya. Anayekuwa na roho mbaya na ndugu zake, Mwenyezi Mungu hatamuingiza peponi, na wallahi atampa misukosuko. Mimi nimetukutana na watu wana kesi mpaka unatetemeka, lakini ukitizama alichomfanyia dada yake, ukitizama alichomfanyia kaka yake, ukitizama alivyomfanyia mzazi wake, wako baadhi ya watu wamediriki wanataka kuwaua mpaka wazazi wao. Wewe unamtukana kabisa mzee wako, we mzee mchawi. Hata kuna baadhi ya wazee, bwana, hutochangia tukuandike jina msikitini, wewe si una mtoto yuko sehemu fulani, ambia yule anitumii pesa, yule atansumbua bure, ataambia nenda huko we pesa na kutumia. Akifika kule anambloki mzazi wake. Lakini wanawake anatoa, anahonga. Tena mtu akiwapa wazazi wake kitu anasema mimi nawasaidia, lakini watoto wake hawasaidii, ni jukumu lake. Kwa hiyo watu tumekosea sana ndugu. Allah Allah, hatujafa, tutubuni jamanini. Maki kuna baadhi ya watu yeye anataka tu michango, ataka hela zetu tu. Huyu mke unaweza ukamwacha. Mstiri ndugu yako, mstiri kaka yako, tena mwambie mke wangu fanya yote, lakini ndugu zangu wana thamani zaidi yako. Tuishi vizuri na ndugu, tutabarikiwa. Mimi namshukuru Allah kama muhadhiri wa leo, sina hata ndugu mmoja ambaye niko fundo naye, lakini pia niko na mke zaidi ya mmoja. Hakuna hata mke ambaye nimempa sharafa, nimemnunulia labda kitu kizuri kuliko mamangu mzazi. Mama yangu ni zaidi ya wao, na mimi niko na mama alilea bila ya baba. Ndo maana mwenzenu mimi najiona nafanikiwa. Nimekuja Mombasa, huu msikiti hata siujui wala sikuomba, lakini nimepewa, nimepigiwa simu nije kutoa darsa hapa. Mimi ni mtu wa Tanzania, Dar es Salaam. Mimi nasema haya yote ni vile ninavyoishi vizuri na ndugu zangu pamoja na mama yangu. Mimi nakuja Mombasa, ananishika kichwa, ananiombea dua, nimekosa nini? Hata katika shughuli zangu zile sehemu muhimu, wallahi nimewaweka ndugu zangu. Hata leo nimefika hapa, mke wangu ni shahidi, nimekuja na watu wangu wa kazi, nao watoto wa brother. Leo mmoja alikuwa anatoa machozi, unajua mambo ya wanawake, walipishana kidogo. Baada ya tendo lile, nikamwambia yule mfanyakazi wa kawaida, nikamwambia nisikilize, hawa watoto unawatoa machozi, baba yao ni brother yangu, ashai kunilea, amefariki. Hawa mayatima nimepewa mimi, mimi ndo baba yao wa sasa hivi. Kwa hiyo mbali ya kazi, ujue huna nasibu. Hawa ndugu zangu wa damu, na waheshimu sana, nawapenda sana sana sana. Wewe utajiharibia kazi kwa sababu hawa ni ndugu zangu. Ameondoka amefarijika. Asante baba, na mimi namuonea imani, lazima umtetee ndugu yako. Unakuta mtu anatoa sadaka nyingi, lakini hasaidii ndugu. Msikitini kukiisha tu misafu, lete misafu, lete nini, lakini ndugu hasaidii. Maana yake nini? Muislamu mzuri aanze sadaka nyumbani.
Nyumbani ukiona umemsaidia kila mtu, vijijini uko ita ndugu zako, jamani njoeni tushike tusaidiane, maisha yaende. Kisha tafuta watu baki. Hivi Allah ndio maagizo yake. Si mnaona aya wabil walidaini ihsana, alafu ikaja wadhil qurba, baada ya ndugu waliyatama walmasakin. Kisha mtizame yatima. Kwa hiyo kabla hujamsaidia yatima, mwangalie kakaako, mwangalie dadako, mwangalie ba mdogo, mwangalie mjomba wako. Mwenyezi Mungu atusahihishe insha Allah na tuondolee mitihani mikubwa ambayo tumeteta pamoja na ndugu zetu. Naomba ndugu zangu nikome hapa insha Allah. Niko ndani ya Mombasa takriban wiki mbili. Kesho saa 2 nitakuwa Radio Rahma, wameniita pale. Kwa hiyo katika hizi wiki mbili ambazo nipo insha Allah, kiniita tena nitajipanga vizuri zaidi. Leo nimekuja kama fajatan, nikasema wacha niende tu. Na mara nyingi ukichaguliwa maudhui unaweza ukawa hukupata muda wa kuiandaa, hasa hasa kama mimi hususan nimekuja na shughuli pia ndani yake mambo ya tiba na nini, sikupata muda wa kuandaa vizuri, lakini nikaona ni sawa bin sawia. La mwisho bila kuongeza, miji hii ya Kiislamu lakini inavamiwa vamiwa na tabia za ajabu ajabu. Insha Allah vijana, na kuombeni kila mmoja, naombeni sana, na hapa sitoongeza, watoto kuanzia miaka 4 mpaka 13, hapa ndo unamtambua mtoto wako kesho atakuwa nani. Kwa hiyo wazazi na walezi, mkiwaona watu wasumbufu ndani ya ndoa, watu wakorofi katika ndugu, wanasema wanawachuoni ni athari walioipata kipindi cha miaka 4 mpaka 13. Yaani hivi sasa mtoto wako usimwachie tu, angalia analelewa na nani mtoto wako. Ikibidi usimpe mtu akamlea mtoto wako, kwa sababu hivi sasa kuna baadhi ya watoto wameshaathirika kisaikolojia. Anakuwa mtu mzima, anakuwa na tabia za kishoga, na wakati yeye ni mwanaume, tena amehifadhi Qur'ani. Kumbe hichi kipindi cha miaka 13, cha miaka 4 mpaka 13 ashawahi kufanyiwa vitendo vya kikatili, amenajisiwa mtoto. Baadaye anakuwa na zile tabia, ameathirika. Lakini pia unakuta baadhi ya watu wana roho mbaya. Mtu ni imamu lakini ana roho mbaya. Hata akija msikitini hapa hasaidii watu na wananjaa, hatoi yeye, anawaambia waumini, lakini anamfukuza, hamna kuomba hapa. Unashangaa kasoma tena Saudia, hii roho mbaya ya wapi? Kumbe kipindi cha miaka 4 mpaka 13 alilelewa kikatili, alinyanyaswa. Kwa hiyo kila mtu anamuona mbaya. Lengo langu, Mombasa hivi sasa inavamiwa na tabia ambazo si zetu, watoto wanaathirika. Hata tukiwapeleka chuoni, tutizame mwalimu ana muamala gani. Ni vizuri wazazi tukawa tuna mashirikiano ya kutosha na walimu, sababu walimu ni walezi wetu, na tuwatizame watoto. Watoto leo wanakimbilia mihadarati, watoto wanalewa, watoto wanavuta bange. Nilivyokuja wiki ya mwanzo Mombasa, nilisikitika, nilimwona kijana mdogo hata bale hajaingia, yuko kichochoroni anavuta sigara. Nilisikitika sana, nikasema anapoteza maisha yake, anaathirika. Kwa hiyo watoto wasiende ovyo ovyo, tutizame tunawapa nani, marafiki gani. Wewe hata ukiwa una ndugu zako usiwabague, lakini familia nyingine ikija kwako, sio vizuri tu watoto wako wakalala hovyo hovyo na familia nyingine, watenganishe, kwa sababu kila mtoto ana malezi yake. Kwa hiyo watoto wengi tunawaona sasa hivi hawana maadili, hawana nidhamu, unakuta wameharibika udogoni hapa kwenye miaka 4 mpaka miaka 13. Kwa hiyo mtoto wako ukimdhibiti, huyu ndo utataka awe imamu, anza kumtizama hivi sasa. Na wale ambao washaanza kuathirika na mambo hayo, watafute marafiki. Ukimwona rafiki mwendo wake ni mbaya, usikubali kuamiliana naye, atakuharibia maisha yako huyu. Leo kumpata binti akiwa mwari ni ajabu, mabinti wote wameharibika sababu wanaandamana na watu hawana tabia nzuri. Vijana wanakunywa pombe kwa sababu wanaandamana na magrupu si mazuri. Ad-dinu almar'i li sahibihi, dini ya mtu ipo kwa rafiki yake. Kila mmoja ajitahidi kumtafuta nani atakuwa rafiki yake. Wallahu waliyu tawfik wa jazakumullahu khaira la husni ismaikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.